Mwanamke mmoja alivua glovu yake katika mkono wake, ghafla vikaonekana mkononi ana vidole vitatu tu na hata mguuni ana kidole kimoja tu. Na baada ya hapo wanawake wote waliokuwepo katika kikao hiki wakaanza kuvua mawigi yao na kujiweka sura zao halisi. Bwana, unaambiwa hawa ni wachawi wa kutisha zaidi na wako duniani, lengo lao ni kula watoto na kumaliza watoto wote waliokuwepo duniani. Na leo hii walikuwa na kikao, na hiki kikao kilikuwa ni kikao kimoja tu cha kuweza kuwateketeza watoto. Kuna mchawi mmoja akauliza swali, tutawauaje watoto? Pale pale alipigwa radi na kufa pale pale. Unaambiwa huyu mdada ni mchawi mkubwa na hataki mzaa. Akaonyesha wote sumu, akasema hii sumu itaua watoto wote hapa duniani. Mtoto wote atakayekula hii sumu anageuka kuwa panya muda huo huo, itawekwa kwenye chakula. Ghafla kuna mtoto mmoja akawa anagonga mlango, ile kufungua kuingia ndani akakuta wameshajiweka kama kawaida, yani wako vizuri kabisa. Yule mchawi akampa yule mtoto chokoleti akamwambia kula. Yule mtoto alivyokula chokoleti pale pale unaambiwa akabadilika na akawa panya.